There's a lot of elections that are going around.
Kuna mambo mengi yanaendelea katika taifa letu.
And just this last week, Kenya had election.
Kama unavyofahamu, wiki iliyopita Kenya walikuwa na uchaguzi.
It was a very tense time for the nation of Kenya.
Ulikuwa ni wakati mgumu kwa taifa la Kenya.
I see a lot of Kenyans prayed.
Niliona Wakenya wengi wakiomba,
A lot of Kenyans fasted
Wakenya wengi walifunga
that the Lord will intervene.
kwamba Mungu aingilie kati.
I did not say anything about the election,
Sikuona chochote kuhusu uchaguzi,
but I was praying.
lakini nilikuwa nikiomba.
This is what I can say to the Kenyans.
Kile ambacho naweza nikasema kwa Wakenya,
The Lord has heard your prayers.
Mungu amesikia maombi yenu.
The Lord has heard your prayers.
Mungu amesikia maombi yenu.
Whatever that is going on right now,
Chochote kinachoendelea sasa
it will not disturb any peace.
hakitaweza kuharibu amani kwa namna yoyote.
Kenyans,
Wakenya,
whatever that is going on now, fear not.
chochote kinachoendelea sasa msiogope.
God is saying
Mungu anasema,
He has taken over the country, Kenya.
Mungu ameichukua nchi ya Kenya.
Let us clap hands for Jesus.
Tumpigie makofi Yesu.
Yes, I know that they are still wondering if something will happen or something will not happen.
Najua bado wanategemea kwamba kitu kitatokea, lakini wasiwe na mashaka, hakuna kitakachotokea.
Don't worry. Nothing will happen. Peace will reign in Kenya.
Amani itatawala nchi ya Kenya.
I say peace will reign in Kenya.
Amani itatawala nchi ya Kenya.
Yes. I see the opposition and the main leader coming together.
Ninaona kupingwa kwa kiongozi, naona upinzani na kiongozi wakikaa pamoja.
I say I see opposition and main leader that as president-elect coming together
Na naona upinzani na rais mteule wakikaa pamoja kwa ajili ya Kenya.
for the sake of Kenya. Kenya, you are blessed in the name of Jesus.
Kenya imebarikiwa kwa jina la Yesu.
I say you are blessed in the name of Jesus.
Imebarikiwa kwa jina la Yesu.
I cannot hear you. You are blessed in the name of Jesus.
Imebarikiwa kwa jina la Yesu.
That is what God wants us African countries to be.
Ndicho ambacho Mungu anataka sisi nchi za Afrika tuwe.
Election should not be a do or die.
Uchaguzi zisiwe vitu vya kufanya au
But once somebody loses,
lakini mtu anapopoteza
it's not the end of people's life.
sio mwisho wa maisha ya mtu.
Losing an election is not losing life.
Kupoteza uchaguzi sio kupoteza maisha.
I see there is lots of Kenyans who are disappointed also.
Naona kuna Wakenya wengi ambao wamevunjika moyo,
But Kenyans, cheer up.
lakini Wakenya furahini kwa sababu Mungu yupo pamoja na taifa lenu.
God is with your nation. It does not matter who is on top, as long as God is with your nation.
Haijalishi ni nani ambaye yuko juu kwenye mamlaka,
And I see God is with the nation of Kenya.
na naona Mungu akiwa na taifa la Kenya.
Clap hands for Jesus.
Pigie Yesu makofi.
Let us pray for the country of Tanzania.
Tuombee taifa la Tanzania.
Lord, we pray for the nation of Tanzania.
Baba, tunaombea taifa la Tanzania.
Let your blessings fall afresh on the nation.
Baraka zako zije upya katika taifa letu.
Let your peace reign in our nation.
Amani yako itawale upya katika taifa letu.
Let your blessings fall afresh on our nation.
Baraka zako zitawale upya katika taifa letu.
Let your peace reign in our nation.
Amani yako itawale upya.
We pray for the president.
Tunamwombea rais, tunaombea viongozi, tunaombea kwa wale wanaofanya maamuzi juu ya nchi hii.
We pray for the leaders. We pray for the decision makers of the nation. That the wisdom of God will rule.